Na vuguvugu hili. Mwanzo, kwa manufaa ya wale walio nyumbani, kwa wale ambao wanafuatilia mjadala huu, Niko Kadi maana yake ni gani?
Kwa sasa hivi ningependa kwanza kusema asante kwa kunialika hapa Liz, nashukuru sana.
Karibu sana. Karibu.
Sisi kama kikundi cha vijana Gen Z tulikaa tukaangalia ni vipi ambavyo tutaweza kutengeneza kikundi chetu cha vijana ili kiweze kuibuka na kukua politically organized, ili tuweze kujipanga kisiasa, kwa sababu tulikaa tukaona kweli kuna mirengo tofauti, lakini katika mirengo hii yote hakuna wale ambao wanatuweka katikati ya mazungumzo yao ikifika wakati ambapo wanazungumza maneno ya kugawa nguvu za kisiasa. Kwa hivyo tukaangalia tukakumbuka tulipokuwa tumejitokeza barabarani kufanya maandamano ya mambo tofauti ikiwemo Finance Bill ya 2024 na ikiwemo kukataana na serikali ya ufisadi na uuaji na wizi. Tukasema basi ni vipi tutawashikanisha vijana wale ambao tulitoka nao barabarani katika maandamano, ni vipi tutawarudisha ili tuweze kuwashikanisha tujipange kisiasa.
Mliona kidogo sauti inapotea.
Tuliona sauti inapotea na tuliona ni kama vijana wamenunua uoga, kwa sababu unakumbuka katika maandamano yetu vijana wengi waliuliwa, vijana wengi walipigwa risasi hizo za miguu na maisha yao yakabadilika. Wengi wanatumia wheelchair, wengi wanatumia crutches sasa hivi, maisha yao imebadilika kabisa. Tukaona yani hatuwezi shinda tukitafuta njia hii ambayo inafanya vijana wetu wanaumia. Kwa hivyo tukasema tujaribu njia ambayo imetekelezwa kikatiba, hata kama maandamano iko katika katiba. Tukasema kuwa tutaangalia ni jinsi gani tutatumia ambayo haina kuuliwa na haina vijana kuumia. Kwa hivyo tukasema tutachukua kadi. Na unajua unapokuwa unacheza mchezo wa poka, ukisema uko kadi, inamaanisha uko na kadi moja, na ukiwekelea hii kadi waweza kukuwa mshindi wa mchezo huo. Kwa hivyo tukisema tuko kadi ni kuwa tuna silaha yetu moja ya kuondoa uongozi mbaya, uongozi wa uongo, uongozi wa mauaji, uongozi wa wizi, uongozi wa ufisadi. Tumekatana na uongozi mbaya. Na sisi wazalendo, vijana wazalendo wa Kenya, tunasema kuwa tutatumia kadi yetu kufukuza viongozi wote wabaya na kuleta siasa nzuri katika nchi yetu.
Ukisema masuala